Wagwan, leo ni ushindi tu. Leo ni ushindi.
Hebu shuti shiti wana wambaka.
Yeah, I'm D44, D41, welcome 41 D KRC K Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview. Wanasema moja ni moja, haiwezi kuwa mbili, na namba moja huwa na sifa zake za kipekee zaidi. Ndio maana ukiongeza moja na moja inaongezeka namba moja peke yake. Ukijumlisha moja na moja hakuna chochote kinachojumlika, na pia ukigawanya moja na moja hakuna chochote kinachogawika. Leo tuko ndani ya Virunga Field, kama unavyoona ni derby game. Tuko na side hapa na side hapa. Sasa labda tuambie tu majina bro, ni aje?
Fiti sana.
Na this side ni aje?
Niko poa sana.
Unaweza tuambie tu jina, wewe ni nani?
Mimi ni P Relax, captain wa wasanii.
Wow.
Yeah.
So this side jina.
Mimi naitwa Pascal ama Pisco. Mimi ndo captain wa La Masia.
Sawa, labda ulize left side. Kwa nini watu ni wengi leo? Tuambie kuna nini leo hapa?
Kwanza nilikwambia ni game ya wasanii. Ni must watu wako wengi. So mashabiki zetu wote wanakuja kuona vile taharibu timu ya nani ya La Masia leo.
Wow.
Yeah.
So how sure game leo must win?
Tunavuruga. Kazi yetu ni kuja kuvunja timu ya La Masia, watajionea.
Naikubali sana. So my right side, prediction ya game ni gani leo?
Game. As game si tumeandaa tu vile katu huwa tunaandaa game zingine. So na expect tu good performance kwa players, kila mtu ako fiti. Yeah, na vile amesema ni game ya wasanii. Yeah, ni game ya wasanii juu wao ndo wameandaa game yao, wametuita, wamesema kuna mbuzi. So akasema acha tugombanie mbuzi. So sisi si ni nani?
Ni nani mkatae?
Tukasema si nani tukataa. So tukasema haina noma, acha tukuje tugombanie mbuzi. Ndio game ni yao, wao ndio wako home, wao ndio wanamiliki kila kitu. Sisi ni wapinzani tu, tumekaa kuchukua hiyo bora.
Nakubali sana. So my left side, labda nikuulize swali moja. Kitu gani kinaonyesha wewe lazima win hii game?
Kwanza si tuko na wachezaji wazuri japokuwa ni wasanii, lakini tuko na wachezaji. Na isitoshe hawa La Masia tunawajua sana. Hadi tukawachagua, yani tuliona udhaifu wao. Tukajua tutawapiga tu. Yeah.
So kwa hivyo kwa hakika wako ambao unasema leo ni must win.
Tunawapiga bro, mbona unauliza sana?
So opponent side huko ni player gani ambao unamuogopa wewe kwa upande wako?
Hakuna, si hakuna mwenye mimi naogopa.
Wote wote unamaliza.
Ah, bro subiri utaona.
Nakubali sana. So side yenu huko. Hakuna player ambao unamuogopa hii side.
Side gani hii huko?
This side ambayo ni opponent wenu.
Opponent. Acha wao ni wasanii. Sasa unawezaje naogopa kwa kuimba. Ama nawapea tu respect ya kuimba.
Wow. So result 90 nakubali sana. So thanks for your time and I appreciate that. Yeah. Nakubali sana hiyo.
Pamoja sana.
Yeah.
Yaani tukiwahurumia sana saba hivi.
Are you sure? Well, it means mbuzi leo inaenda.
Mbuzi lazima tubebe na kesho tuchome nyama choma.
So ikitokea mmepigwa unatuambiaje?
Ni kawaida kupigwa na kupiga ni kawaida, ni kawaida ya boli. Tunaweza pigwa, lakini kwa vile naona game ya leo hatuwezi pigwa.
Must win.
Ni lazima tupige tu, tushapiga zetu zimwa hapo.
Yani first time wametupiga, but second half lazima tutakamilisha.
So utabiri wako ni upi leo? Mnafunga goli ngapi?
Tunapiga 2-3.
So mnatoa mbili na mnaongeza moja.
Eh, hivyo tu.
Nakubali sana. So vipi kama mkipigwa leo unasemaje?
Tukipigwa leo tutakubali even though wametuonea, cause unajua sasa hata nimeumia. Wanaumizana sana kuzidi hata before. Sisi tulikuwa tunatarajia tutacheza game ya amani, lakini wanaumizana sana. So haieleweki.
So ni player gani mtafu ambao ulimface leo hapo?
Leo niliface Titi Classic au kafupi yako. Kanacheza, lakini leo nilikashika mpaka kalipotea kwa uwanja kaonekani.
So nafikiri first half imeisha umepiga 1 2 nil I mean. So unatuambiaje game inaishaje leo? Prediction yako ni ipi?
Kwa mawazo yangu mimi naona game itaisha 5-0. Ndio hao madogo wako sawa wenye wameingia saa hii. Wataongeza zingine tatu hapo.
Wow. So ikitokea mmepigwa utatuambiaje baadaye?
Lawama zote zitaenda kwa kochari. Mbona ametutoa mapema? Sasa tulikuwa na mpango wa kufikisha 20. Maji tumesha tu mbili.
Na wewe sio mmefikisha 20 kweli na first half ulikuwa na mbili peke yake.
Tungefikisha hiyo 18 ingeingia.
Are you sure?
Haki, niko sure.
Leo lazima mbuzi iende, si ndio?
Mbuzi kuna kesho tunaikula tu kesho.
Neno moja kwa wasanii utawaambiaje?
Wasanii tunashukuru kwanza kwa kutuletea mbuzi. Tulikuwa na program tu ya kukula katakata kesho, lakini Tumepata mbuzi. Asante sana kwa wasanii.
Ya, niseme ukweli, football maplayer hongera sana Ivan. Hapo ndani yes, mambo si ngumu sana kwa wale wenye wanapiga zoezi, lakini kwa mimi mwenye zoezi sikuwa na zoezi miaka 4 5 sichezi ball, niliona kuna ugumu fulani hivi. Yeah.
So ni player gani ambao ulikutana nayo kama ulimuogopa, alikuwa tough sana wewe kumpita?
Pisco, kwanza Pisco alinipiga rafu. Pisco alinipiga rafu vibaya. Refa alikaushia tu. Yeah.
So kwa upande wenu ni player gani ambao unamkubali wewe anafanya mapinduzi saa yoyote?
Kwetu sisi naona sababu kumeingia Panado, sijui mambo itakuwaje, alafu Yange pia ameingia ingia huko mbele, naona relax alitoka. Napenda kipa anakaza sana, alafu defender wako sawa huko mbele. Manshida watasupport support, tutashinda tu lazima.
So hizi mbili mtazitoa.
Ya, lazima lazima.
So mbuzi haienda ama inaenda?
Mbuzi haiwezi kwenda, haiwezi kwenda.
So unakuwa ni fan wa timu gani?
Kakuma Music for life.
Nakubali sana. So prediction ya game unasemaje leo? Ni must win ama mna lose?
Must win, hata kama tumepigwa mbili, lakini sasa hizo yani hizo ndio bado mitaa ya kwanza. Haijanoga, yani game haijanoga. Mitaa ya pili tupo ndani.
Leo utabiri wako utakuwa muhimu sana kwetu. Tuambie tu mnafunga goli ngapi?
Tukifunga sana. Sasa tumepigwa mbili, lakini tukifunga sana yani 6-2.
So mnatoa mbili na mnaongeza zingine nne.
Yaani tunaongeza sita, yani inakuwa pale inakuwa 4-0.
Nakubali sana. Sorry. Neno moja la mwisho kwa La Masia sasa.
La Masia, unajua kama La Masia timu ndogo sana, kama ipigwa 99 jana, sasa sisi wanani yani tumeshindwa kupiga La Masia. Timu ndogo sana kakaangu.
Sababu imeshaisha bana, mshapigwa mbili na ulikuwa ndani, unatuambiaje wewe? Ni game ilikuwa tough sana ama nini?
Kutokana na game ilikuwa vizuri na tulikuwa tumewabeba. Lakini unajua game ni kitu ambacho kinazunguka. So unaweza ukaenda na matumaini ya kusema utafunga, after hapo ukaja ukajikuta wewe ukalosi. So ni kitu ambacho hakitabiriki. Unaona ya.
So wewe ukitoka home ulikuwa unajua unakuja kuwin leo?
Ya, mimi nilikuwa na matokeo ya kuwin, lakini kutokana na game vile ilikuwa, unajua huwezi pangua mipango ya Mwenyezi Mungu. Unaona? Lakini nimekuta kumbe wenzetu wenyewe kuna vile walikuwa wamejipanga, so tumejikuta tuko tofauti na vile tulikuwa tumepanga.
So ugumu ulikuwa wapi sana upande wako?
Ugumu wenye nimeona ni kwa sababu kwanza sisi wasanii kama wasanii tulikuwa hatuna mazoezi sana. Lakini kwa game yenye tumecheza tulikuwa tumewazidi, kwa sababu wachezaji kama La Masia hawawezi cheza na wachezaji kama sisi wasanii ambao hatuna hata mazoezi na watupige goli mbili. Unaona hapo inaonyesha kuna ubovu ambao wako nao. Yaani kuna ule uzoefu wenye wako nao lakini hawautendee haki. Unaona, kwa sababu angekuwa wanautendea haki wangetufunga goli 5 au 6. Lakini wametupiga goli mbili sasa sana kudrone nao.
Lakini jua mpira unageuka. Sasa wanaweza kupiga mbili second half kuongeza tano, inawezekana yote.
Afu unajua sisi hatukufocus sana na kufunga kwa sababu tunajua majamaa alipigwa jana. So tuliona wacha tukuje tuwapee pole leo. Unaona, lakini singekuwa hivyo, tungesema wangekuwa tu walifunga jana, leo tungewapiga.
Wow.
Yes, lakini tuwapiga tena na jana walipigwa, wanaweza enda vibaya manyumbani.
Nakubali sana. So ni player gani ambao ulimface wewe upande wako kipindi ulikuwa ndani, ambaye alikuwa tough sana upande wako, uliona huyu jamaa ai bwana kumnyang'anya boli ni ngumu?
Kwangu hamna hata mmoja.
So, wote ni wamudu.
Wote ni wamudu.
So neno moja kwa La Masia unawaambiaje?
La Masia wajikaze kwa sababu round 2 nguvu ambayo nitakuja nayo haitakuwa kama ile ambayo nilicheza nayo leo.
So round 2 ni must win.
Wajipange.
Round 2 ni must win.
Itakuwa ng'ombe. Tutaambia huyu jamaa ambaye amezamini hii mbuzi aweke ng'ombe afu ndio niwatandike vizuri.
Binti mna win ama game inaisha hivyo mkipiga?
Hey, sioni kabisa. Hii imeenda kabisa.
Hii mmepigwa.
Hii tumechapwa.
Mbuzi imeenda.
Hii mbuzi imeenda.
So neno moja utawaambia La Masia unawaambiaje?
Ya, hii mbuzi ilikuwa kama gift yetu kwao. Kuja kuwapea mbuzi kwa sababu La Masia ni timu ambayo imefanya vizuri kwenye mwaka huu. So wale nyewe wenyewe mmeona kwa macho yenu. So sisi kama sisi kuja kuwapea mbuzi kama zawadi.
Kubali, kati ya fans wote ambao nimewahoji, wewe ndio fans ambao umesema ukweli peke yako. So bro, neno moja kwa fans wenzako ama mimi fans wa timu yako unawaambiaje?
Ya mafans wenzangu, so ni better tu wakuwe honest, waseme mambo kwa ukweli. So wasikuwe kama ile ati sijui tuliona juu mambo gani, hapana, waseme tu ukweli.
Mmepigwa kihalali.
Tupigwa kihalali. Wanatuweza bro. Sisi hakuna kitu tunaweza. Hizi jazz sisi ni watu wa mic. Sasa sisi hatuwezani na mambo.
Nakubali, naona una sweat na nafikiri ulikuwa ndani. So ni player gani ambao ulimuona uko ndani ambaye alikusumbua sana huko upande wako?
Mimi kwanza nilikuwa namkaba jamaa hapa chini Sebastian, kama unamjua huyu jamaa JR ya. Nilikuwa namkaba huyu jamaa. So huyo Esambo ya nilikuwa namkaba, so aya ameniweza bro.
Alikupiga nyingi sana.
Ile mbaya amenikimbiza ya kutosha hadi nimesweat, najipata dakika kama 10 hivi nimechoka hadi nimehama side. Nienda kucheza wing. So niliona katikati siwezi, mambo ilikuwa ngumu.
Wow, so unawashauri nini wasanii wenzako kuhusu game ya leo?
Wasanii wenzangu wa game ya leo, tusichukulie kama kitu kikubwa sana vile, na juu mtu kama mimi siko na malengo nayo, malengo ya game hii yalikuja kuwapea tu jamaa mbuzi, wachukue mbuzi kwa salama, ndio ilikuwa malengo yangu, kama kuwapea hongera kwa mchezo ambao wanaofanya ama kwa ambao wanafanya wao kama LAMASIA kwa upande wangu.
Kocha wa wasanii. Dogo boy. Zaenda sasa.
Wacha naweza kuingia kwanza Secret of Future. Sawa. Wenye ambao walioalika waliotuandalia hii game ya siku ya leo. Wako wapi? Ni wasanii wote.
Ambao ni kwa ajili ya kufanya Kakuma Music to the World, na tuko na imani shughuli imeenda vizuri from start to the end. So ni congratulate kila team na ni congratulate kila shabiki ambaye amefika kwenye shughuli hii, na tuendelee na kuwa na umoja, moyo kama huu na umoja kama huu, ili tuendelee kupush vipaji na sanaa ya Kakuma. As mtu wa Secret of Future ama mwanamemba wa Secret of Future, ninasema asante sana na nawapongeza LAMASIA kwa ushindi mnono katika siku ya leo.
Mshindi wetu tunakabidhi mshindi ambaye ni captain wa LAMASIA.
Nani hapa hivi?
Unaongea na president wa LAMASIA.
Wow, this side.
Ya, huyu ni mzalendo kama legendari wa LAMASIA.
Kubali sana, naona game imeisha, mmewin goal nyingi sana kwa sababu japokuwa alikuwa ni waplayer ambao hawajazoea game lakini mmewashinda. So prediction yenu ilikuwa aje kabla game haijachezwa?
Tradition yetu ilikuwa ni kwamba tukikuja hapa kama kawaida yetu ni kuwin, ni must win. Kunini ikunyeshe kusiponyesha ni must win. Wao ni wa wapi, ni wa kutoka wapi, ni wa kutoka wapi, ni must win tu.
Nakubali sana. So wewe kama legend, prediction yako ilikuwa ni ipi kwa game leo?
Nataka tusapotiane kwa talent za vijana kwa sababu boli ni timu. Kitu ikiitwa timu si cha mtu mmoja, lakini cha vijana wote kama youth, because nataka tusaidiane kwa yoyote ambaye anaishi kama kambi, anaishi ndani ya kambi, tusapotiane kwa ile kidogo ambayo ya tuseme mfano ya kusema support vijana, yeah, kwa sababu ni kitu cha vijana, si cha mtu mmoja, kwa sababu si kitu cha mtu eti anatoka nacho mwake ama hapana. Ni
So nakubali sana. So neno moja ambalo utaambia wapinzani wenzenu, unawaambia neno gani?
Neno moja tunaweza kaambia ni kusema kwamba kwanza mimi nawapea congratulation kwa sababu walijituma, na sisi kama La Masia tuko nafikiria kwamba watu kama hao wataonesha moyo kama huu na bidii kama hiyo. So naweza nikasema kwamba nawapongeza sana na hiyo komiti yao yote na timu yote mzima, kitu mzuri sana ambacho wameonesha leo, na naweza nikasema tu waendelee hivyo na kwa promote hizo talent ya vijana nini ya True Sports, hiyo ni kitu mzuri sana. So hata na sisi La Masia tunaweza tukawapongeza. Unajua La Masia huwa sisi hatukwangi na ubaya na ubinafsi. Hata muda mwingine ama siku nyingine tunaweza tukawalika pia wakuje wa attend event yetu.
So nakubali sana. So neno moja kwa timu zingine ambazo ziko hapa kambi kwa ili kwa kuwapea moral pia waendelee na talent ambazo wako nazo, unawaambia nini?
Wao pia naweza nikapenda wa moral yao iendelee, wakuwe kama vile gisi sisi tuko kwa sahi, kwa sababu True Sports in Kakuma sio kusema timu moja ndio iko La Masia nini, tuko timu nyingi, so tunaweza tukapenda timu zingine zikuwe zinakuja zinapanda ikuwe tu kama La Masia.
Wow.
Yeah.
Nakubali sana. So sherehe ni lini leo? Wao kutubia siri kidogo tujue, si wengine.
Ya sherehe ni kama kesho, so watu wote wanaalikwa mahali fulani tutatuma maaliko na tutawaambia kwenye media, alafu watajua habari.
So thank you for your time, nashukuru sana.
Asante sana.
Ah, yes. Wow. Yeah. I'm your host D44 D41 Comfort 1 D in KRC K Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview. Nyuma kamera niko na Jenson. Bye bye.